Ni hilo hilo ambalo nimelisema kuhusu vijana, kuhusu utandawazi. Tukijiweka mikononi mwa Mungu, wala hatutajua miaka 50 imepitaje. Katika wale 27 tuliopata upadisho mwaka ule wa 71, ninaofahamu kwamba tu hai bado ni wane ninaokuwa na uhakika. Anaweza kuwa mwingine labda yuko huko mbali ambako sina ujuzi juu ya maisha yake au uwepo wake, lakini yupo Monsinye Rainali Hundi wa jimbo la Mahenge, yuko Padre Atanazi Kienze wa Tabora, yuko Padre Hugh Chikawe alikuwa Wanachingwea, lakini sasa ameshaishia huko Rome, nani Marekani. Ni kati ya hao ambao siwezi kujua kama yuko hai au vipi.
Au vipi?
Ndio. Alafu na mimi basi nakumbuka hao katika 27 niliona hakika ya uhai wetu, na tunamwomba Mungu atufikishe
Kwa kweli.
kwa tarehe zetu za upadre. Sasa katika hilo, kwa nini sisi tumebaki? Kwa nini wachache tu tumebaki? Ni mpango wa Mungu.
Ndiyo.
Lakini daima mpaka siku ya kuzikwa kaburini, mtu unapaswa kujiuliza, leo hii Mungu anataka nifanye nini? Kwa sasa siwezi kutembea nikakimbia huku na huku na huku, lakini siwezi kukaa nalalamika nasema miguu yenyewe inaniuma, kwa hiyo nakaa najilaza tu hapo bila kufanya chochote, mwisho nitazikwa nikiwa hai bado. Kwa hiyo ni linalowezekana kufanya, tuendelee kufanya mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakaposema imetosha. Na hatumpimii. Hata angeniambia imetosha leo, nasema we ni Mwenyezi, asante.
Ndiyo.